Wikhale nulitsia. Wakati wako ukifika, kama umeshafikia Evelyn, warano lwalutsia khulola wina? Haleluya. Hatutaki ukishakufa tunakuona katika madhabahu na umekufa. Bosi, haleluya. Uba wakholanga chasa. Soma muli.
Haleluya. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Bosi, haleluya. Haleluya. Sasa hawa wanafunzi walikuwa wakitaka kujua ya kwamba itakuwa dalili ya hii kubomolewa kwa hii majengo itakuwa nini? Ni nini? Na hii siku ya mwisho dalili yake itakuwa nini? Ni nini? Bosi, haleluya. Hata sisi tunapoishi katika ulimwengu huu tunaambiwa kwamba siku ya mwisho kutakuja tokea. Hata ndani mwako unatafakari nini itakuwa dalili, itakuja kuwa nini? Ni nini? Mirembe bosi. Mirembe. Haleluya.
Haleluya. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Mirembe libukana. Bosi, haleluya. Yesu akawaambia kwamba mtu asifike mahali afanye namna gani? Wikhala mulibukana lio Nyasaye nusalanga nuitakasanga bulayi. Liba mwoyo liamanya injira nende kelika, ekelika. Umanyanga worula khandi wola shina? Utsitsa. Mirembe bosi. Wakikwambia kwamba Yesu ako utsiri, huwezi kubali. Haleluya. Kwa sababu uko ndani, ndani mwako mko na Kristo Yesu. Tsinyinga tsina tu khulakhola shina? Ulamanya. Mirembe bosi. Sasa akasema, akawaambia kwamba mtu asifike mahali akafanya namna gani? Akawachanganya. Mirembe cho mukhongo. Miongoni mwetu tuko na wengine tunadanganyika. Tukalwa kila wakati. Kila wakati. Ewe ube no msalaba, wamala khwitakasa, wamala khwikanira, lakini ulekha makhuwa ko msalaba mpaka unaenda katika vitu zingine. Zingine. Mirembe cha Yesu. Yaani tuko na imani hapa. Tunadanganywa kwa sababu umekaa Nairobi miaka mingi bila kazi, unaambiwa ufanye kitu fulani ndiposa uweze kupata kazi. Unadanganywa ama hudanganywi? Mirembe cho mukhongo. Bosi, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, "Mimi ni Kristo."
Wengi watakuja katika jina la Kristo Yesu na wataanza kusema ya kwamba mimi ni nani? Mimi ni Kristo Yesu. Bosi, haleluya. Haleluya. Isunde.
Haleluya. Haleluya.
Soma.
Nao watatanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni, msitishwe.
Bosi, haleluya. Kukuja kwa Kristo Yesu, tutasikia matetesi ya vita. Bulwani bwaruka watakatifu wa Nyasaye. Watu wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa wenyewe. Bosi, haleluya. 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 Hiyo ndio dalili ya kuja kwa Kristo Yesu. Bosi, haleluya.
Maana hayo hayana budi kutukia.
Haya matetesi haya, msingi uliowekwa, msingi ni Kristo Yesu. Kristo Yesu, haleluya. Bosi, haleluya. Kila mtu aangalie jinsi atakavyojenga katika ule msingi. Na msingi ni Kristo Yesu.
Haleluya. Haleluya. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa.
Bosi, haleluya. Hakuna msingi mwingine ambao unaweza wekwa isipokuwa ni ule uliokwisha kufanya namna gani? Kuwekwa. Kwa sababu wakati Mungu alipoumba nchi na mbingu, bosi, haleluya. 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 Akaumba mwanadamu siku ya sita katika mfano wake. Bosi, haleluya. Lakini huyu mwanadamu alipoasi, tulikuwa na boundary between Mungu na mwanadamu.